Sasa mimi nilikuwa nabaki kwa nyumba. And when nikibaki kwa nyumba, si msichana yuko pale. Imagine the lady was walking very beautiful.
Hey, hey, hey.
Kama si chakula alikuwa anaendelea vizuri, hata kuzidi mama yake.
So msichana ndiye alikuwa anakupikia.
Mavazi ya mtoto tu vile anavaa. Sasa kama wewe ni Jeff, unaangalia tu mtoto hivi ameumbwa akaumbika. Eh? Na mimi ni mwanadamu nikasema, ah, this is not my blood. What do I do?
Saa hii zile vitu unaongea, unaweza fikiri unazitoa kwa akili, lakini unazitoa kwa mdomo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Kuna vitu zitaenda zikurudie wewe.
Zikitoka wapi? Zikitoka wapi? I've chosen my life and I know where to go.
Mahali mtu reactive kama wewe.
Eh? If it is money I have, what do you think?
So nafikiri pesa ni kila kitu.
Eh? Yes, for me now money is everything because now if I feel now I can take my ways out.
Hebu kwanza Jeff, Jeff, kidogo kidogo kwanza kidogo.
Mambo vipi, ni Jeff TV. So guys, make sure umesubscribe na usikose kuacha comment hapo chini. So manze, leo imebidi nitafute Tonny na nitafute Mama Tiana. Hata nimesikia kulala home, sijui alilala wapi. Tunataka kujua whatever happened, kwa nini ilifanyika na nani aliplan hizi vitu zote. So wacha tuone Tonny na Mama Tiana atatuambiaje. Mama Tiana, mambo vipi?
Poa.
Uko fiti?
Niko poa tu.
Una feel aje?
Jeff, niko.
Okay, Tonny, hey.
Hello.
Uko aje?
Uko poa.
Uko fiti?
Sa kabisa.
Okay. Tonny, nikuulize, ulikuwa unajua whatever it's going to happen?
I never expected it to be like so, but I was 50-50. Come what may, I could go with it.
But you had a link, right?
Exactly, yeah.
Mbona kama ulikuwa unajua hivyo, mbona uliandamana na Mama Tiana?
She's the mother. She's the mother. Kuna vile ningemwacha. But now since things were out of hand, now I was ready for anything. Yes.
But there, tukiwa tunaongea pale, you were so happy, you guys were so happy. Even Mama Tiana alikuwa anakusifu venye you have been a good husband na nini. Ulikuwa unadanganya?
What happened ni kwamba I wanted everything to take its course. Unfortunately, when the lady came, as much as she was expecting, I never expected to be out of that. So after it was exposed, now is when I could be ready to do anything that comes across. Yeah.
Mama Tiana, ulala wapi?
Mi nilala kwa beshte yangu.
Hebu sikia. Hebu sikia. Ati alala wapi?
Kwa best yake.
Why?
Na nikuulize Tonny, Tonny, yani you expected me hivi tu nichukulie kila kitu ni kama kawaida, iko tu sawa, nijibebe nikuje kwa hiyo nyumba na mtoto wangu ako hapo, na wewe mnafanya mnanionyesha chenye mlinionyesha jana.
Why? Si uko na kwako? Si uko na kwako? How? Hakuna kitu kama hiyo. Ni fine. Ungefanya hivi kama tumekosea ni sawa, ungekuja nyumbani we sort it out.
Hebu achana na huyu Jeff. Mi hata sioni kama ako in his senses.
I'm in my own senses.
And Jeff, nikwambie kitu.
Yes. Eh?
I always choose peace.
Hmm?
Kwa maisha yangu yote mimi nachaguanga tu nini? Peace. Na ningekuja
Sasa peace gani na visarakasi alifanya jana? If it were you, what could have you done?
pale, okay, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa Baba Tiana, ni sawa.
Hizo sarakasi. Yeah. Eh?
Tonny, Tonny, wacha nikwambie ni sawa, ni sawa ati nilifanya sarakasi.
Hakuna kitu sawa. Hakuna kitu sawa. Hmm? Ulifanya sarakasi.
Wewe ingekuwa wewe ungefanya, ingekuwa wewe ungedu.
Mimi ningejua what to do, but now whatever I did,
Ehe. Ungejua what to do, ungefanya nini? Hebu imagine saa hii nimekucheat, uko na mtoto wako kijana, nilipata na kijana, unipata na huyo kijana.
I'm very sorry because
Unaweza feel aje? Mbona ujiweke kwa viatu zangu?
sitajiweka kwa sababu wewe ulikuja ukijua what you're going to do. Me, I never expected it, but since it took that shape, mimi ningefanya nini?
You are crazy. That is craziness. That is craziness. Kama ni mimi nimewahi shuhudia wenda wazimu, nimeenda wenda wazimu na wewe.
Ningefanya nini? We Jeff, hebu umemuuliza lala wapi? Anasema aje?
Kwa best yake, lakini ni understandable cause
Huyo ni beshte yake, eh? Kwa hivyo arudi kwa beshte yake.
Ni sawa.
Mama Tiana, nikuulize.
Eh?
Wacha nikwambie Tonny, whatever you are talking, saa hii zile vitu unaongea, unaweza fikiri unazitoa kwa akili lakini unazitoa kwa mdomo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Kuna vitu zitaenda zikurudie wewe.
Zikitoka wapi? Zikitoka wapi? I've chosen my life and I know where to go.
Mahali mtu atareact kama wewe.
Eh? If it is money I have, what do you think?
So nafikiri pesa ni kila kitu.
Eh? Yes, for me now money is everything because now if I feel now I can take my ways out.
Hebu kwanza Jeff, Jeff, kidogo kidogo kwanza, kidogo kwanza.
Eh?
Wacha tu kwanza nijaribu kabisa nione kama naweza tulia.
Kufanya nini? Unatulia nini?
Ndio kwanza kabisa sababu reason yenye nimekuja.
In fact, hautatulia until this comes to an end.
Tulia, tulia kwanza. Nipatie tu dakika chache niongee. Jeff, you are the one who called me.
Yes.
Ni wewe ulinipigia.
Yeah.
Na nikakaa chini, nilikuwa nimesema sitakuja.
We Jeff, nikuache uende naye.
No, we are here to solve.
Niwache uende naye.
We are here to solve kindly.
What are we solving? What are we solving?
Kindly please. We are here to solve. Please.
Nilikuwa nimesema sitakuja. Lakini nikarudi tena nikasema aje, kuna kitu nataka kusikia. Na sitaki nianze kusikia huko kando, alisema, walisema. I want to hear it from the horse's mouth. Nijue Tonny ni nini alikaa akafikiria kama mzazi, kama mzee, kama mtu mzima, na ni nini hiyo aliona kwa mtoto yangu ambayo sikufanya, ndio akaendea kwa mtoto wangu.
Hey, hata wachana na hizo story. Hizo story,
Kuna maswali mimi nataka kusikia tu, unijibu tu so that I can understand
hizo maswali sitajibu because you know what happened. Eh?
what happened.
Somewhere along the way you missed the point.
What did I do?
Eh? Wewe unajua you are working.
Nilifanya aje?
And when you are working, you took your work so seriously and you left me. So how me as a man, I loved you, I gave you everything, the whole world. And then wewe unaenda unafanya kazi, you forget that you have a husband.
Kwani alikuwa analala kazi?
There's a time alikuwa analala kazi, na by the time analala kazi, hata akikuja asubuhi, yeye kazi yake ni kulala the whole day, ajui mimi niko na sometimes when nasema siendi job, lakini yeye unakuta anafanya tu shughuli zake, akikuja amelala, hataki hata kuguswa.
We Baba J, Baba Tonny, Tonny, Tonny.
Sikia, ulala kwa kina Jeff, si unaona? Unasikia? Baba nani?
Wacha nikwambie kitu ya kwanza.
There is baba somebody, eh?
Unajua niko na hasira.
Can you come again, baba?
Mimi mtu mwenye nimesema ni Jeff.
Jeff.
Hasira ndio niko nazo na unaelewa kabisa niko na hasira.
Aya, ukipunguza utaniita.
Niko na hasira.
Can I leave?
So
Do I have to leave?
No, no, don't, no, no, don't leave.
ile kitu nauliza swali Tonny.
Eh?
Tonny, nakuuliza swali. Tukikutana I was working, isn't it?
Okay.
Nilikuwa nafanya kazi ama sikuwa nafanya kazi? Nilikuwa nafanya kazi. Na kazi yangu kuna time niko na night shift na kuna wakati niko day shift.
Hebu jiulize na ujijibu.
Ulikataa, uliniambia ile time tulikutana ukaniambia this is what you have to do Mama Tiana, acha hii kazi ama make sure ama ujaribu uone kama unaweza pangwa day shift peke yake. Huko niambia, sasa nitawacha aje kazi?
We, huyu, this lady is just crazy. Me, I don't know what she's talking about.
Hey.
Because when yeye ameenda kazi, alipo change from night shift to day shift. Sasa mimi nilikuwa nabaki kwa nyumba. And when nikibaki kwa nyumba, si msichana yuko pale. Imagine the lady was walking very beautiful.
Hey, hey, hey.
Kama si chakula alikuwa anaendelea vizuri, hata kuzidi mama yake.
So msichana ndiye alikuwa anakupikia.
Mavazi ya mtoto tu vile anavaa. Sasa kama wewe ni Jeff, unaangalia tu mtoto hivi ameumbwa akaumbika. Eh? Na mimi ni mwanadamu nikasema, ah, this is not my blood. What do I do? I could not leave it.
So mtoto ndiye alikuwa anavaa vizuri.
Aki dunia inaisha. Dunia inaisha, dunia inaisha kabisa.
Mavazi ya mtoto ilinimaliza.
Kai.
And now, to be very honest, mama ni yule ameenda kazi. I'm a human being. I have my hormones clear. And I'm very active. What could I have done?
Lakini hata ungenicheat na mtu mwingine, unanicheat aje na mtoto wangu wake?
Sasa niende mbali na mtoto ni huyu na ni mtamu ni mzuri. What do I do? That's why I could, most of my vacations I was going to see her.
Are you in your real senses? Are you in wewe nikuulize wewe unafikiria vizuri?
Ah, forget. Mi hata sijui tunaongea nini. What are we talking about?
Yaani hizi vitu zote naonanga kwa TV, naonanga huku kwa mitandao, ilikuwa inihapenie mimi mwenyewe from you.
Can you remind me? Can you remind me? TV gani? Ai, hiyo.
Mwenye unakuwa unasema unanipenda kila wakati.
Jeff, I think this is we are discussing nothing here.
Is this Jeff?
No, we are coming to.
Hivi ndivyo wanaume wanadanganyanga?
Me, I think if this was a thing, no, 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 no.
Unajua I'm surprised.
Sikiza Mama Tiana.
Kwanza
Hey.
Mama Tiana nikuuliza.
huyo mtoto kama ni chakula anajua kuandaa. Ulitunza mtoto wako vizuri. Na hebu come again.
Unaongea yani oh.
Mimi nitakumaliza. It's now or never. You decide. Mimi nimeamua. Sahi it's 50-50. It's 50-50. If you feel you want to go, the door is open. The door is open. Mimi I'm not even ready.
So you are not here to apologize.
Jeff, I'm not even ready to apologize.
Aya, wacha nikuulize swali Tonny.
Eh? Hii maswali yako imekuwa mingi sana.
Tonny, niko hapa niulize hizo maswali ndio nijibiwe.
Na ukizidi kuuliza maswali, I'll just walk away. Okay. Come, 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 come.
Niko hapa ndio niulize maswali nijibiwe. Because there's something I want to know. Jeff, kumbuka ya kwamba niko na mtoto na huyu. We have a 2-year boy. Na huyu mtoto ni brother wa nani? Tiana.
Tiara.
Si ndio?
Tiana amebeba mimba saa hii ya huyu mzee.
We, ni yangu.
Au watoto wataitanaje?
Ni yangu.
Sometimes ukifanya vitu, mbona hujiulizi ile kitu umefanya?
Ah, wacha waitane. That is a brother and a sister. What is that? What is that?
Ni brother na sister?
Alafu kwani wataitana aje? I don't care what vile wataitana. Kwanza I wish I could make that pregnant ikuje haraka.
When did you start taking drugs? Wewe ulianza kutake drugs lini?
Azae haraka sana. Akizaa waitane waanze kucheza pamoja.
Tonny, ulianza kutake drugs lini?
Tena nitawalea wote. I don't care.
Ulianza kutake drugs lini?
I'm not taking any drugs, my dear.
Hey.
For your information, I'm very clear and conscious minded.
Hey, hey, hii hata sijui ni nini.
You know me.
Hata sijui kwenu kuna wazee, kuna nani, sijui hata.
Eh? Ah, wazee waliisha, mi ndio mzee. Ala, hauna habari? Hey, wazee waliisha.
This is crazy. This is crazy.
No, not crazy.
This is
Mama
Eh?
crazy.
Tiana, nikuulize.
Ah.
Like wewe since uolewe na Tonny, okay?
We, unamuuliza tena?
Since muoane, relationship ya Tonny na Tiana imekuwaje?
Unamuuliza tena? Hii ni shida. Shida tupu, Jeff.
Wewe ukiview.
Me, I don't know what you're talking about.
To be sincere, Jeff, nikwambie kitu. Mimi kwa akili zangu,
Ziliruka. Ziliruka.
unaweza nipatia tu time niongee?
Haya, ongea, ongea. Jeff, mkimaliza mniambie.
No, we are here together.
We are here.
Tuko hapa, tuko hapa.
Kama kuna mwanaume nishaikutana na yeye.
Mkimaliza mniambie.
Remember that yesterday I told you, na my introduction was very clear. I had a very toxic relationship before.
Yes, I remember.
I met this guy. He showed me love. Na hata hakuna mahali hata siku moja niwahi shuku.
Unajua ilikuwa toxic, akairifaa akaileta huku. So akakuja aka hey, wacha tu. Wacha amalize, wacha amalize.
Sijawahi shuku hata siku moja.
Eh?
Unaelewa?
Ah, that's out of hand.
Na alinionyesha upendo na akanionyesha upendo na mtoto wangu.
Hakuna kitu kama hiyo.
As a mother, mahali nilikuwa nimetoka mahali kichwa yangu hata ilikuwa haijawahi settle, nilikuwa sijaiona upendo. Hata as a mother, yes, I did.
Alipokuja kwangu alisettle. She settled.
I did, yes.
Yeah, she settled. So unasikia? Now she's coming.
Mimi kuna vitu sitadanganya.
She's coming. Eh, come again. Mwambie.
Kuna vitu sitadanganya. I settled.
And tell them where you missed the point. Tell them.
Now, let me ask you a question, Tonny.
Ask, ask. Eh.
Umeshapata mtu amekupenda na anaonyesha mtoto love, hata hii kitu hujaiona.
Eh, huyo mtoto nilimpenda na mama yake.
Hata haujai hata shuku. Haujai shuku.
Niliwapenda. Eh?
Sasa itakuwaje hata kama mama, wewe utafikiria aje? Na sijaiona hata signs.
Hata usifikirie.
Na huyu mtoto si amekuwa Australia.
Eh? Ah.
Wamekuwa wakipiga simu, lazima tu wamekuwa wakiongea kwa simu.
Wanaongeanga kwa simu.
Wanaongeanga kwa simu dakika ngapi?
They do talk.
Jeff, huyu mama kama angekuwa anapenda mtoto wake, angekuwa na create time for this girl.
They do talk. Mimi nikikuja
Okay.
She has never created time to go and see this lady abroad. All the time ni mimi ninaenda. So if chakula ilianza kuandaliwa nyumbani tukiwa sembuse kule.
na kama unaenda, kama una, hebu msikie venye anaongea huyu.
Ah, that was a beautiful place. In fact, ni vile tu she's expecting.
Kama unaenda, hata ukienda,
I just want to make sure I may give birth. We are going back. Sasa huyu we are going back.
sikiza Jeff, hata hiyo time anaenda, we used to sit down, eh?
Eh?
Okay.
We used to sit down. Remember, apart from work, sikiza, huyu mtoto ameenda for 4 years.
Eh?
Sikiza. Aya, hiyo time ya the first year, second year.
Hizo story hata they are not adding up.
Second year nilikuwa na ball.
They are not adding up.
The second year nilikuwa na ball. Asinge travel na ball. Ni mwaka mmoja tu venye mtoto alienda. Second year niko na ball. Third year ni katoto ni kadogo. Na fourth year si kako na 2 years.
Kwani mtu akiwa na bola hawezi travel?
Sasa
So haikwangi poa.
na wewe mwenyewe tulikuwa tunakaa chini unaniambia uko na ball, let me mimi niende.
Ah.
Wacha kujitetea.
Okay, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Hizi vitu ulicreate wewe mwenyewe na ukani brainwash.
Ni sawa. Nili create na ikawa ni hivyo and now it is like that.
You brainwashed me. Ukani brainwash kabisa, hata singeweza kufikiria, Jeff.
Let's agree now. Let us agree now.
Ningefikiria aje hiyo kitu kama hiyo kweli?
The bottom line of everything is this. It is 50-50. She's another woman in this house. So it's either that lady, huyo ni wako, lakini kwangu she's a wife.
Nani unaita woman kweli? Ni msichana wangu naita hivyo? Haya.
She's a wife. Eh? So for now, it's you to agree to abide by the rules and the laws that I'm going to give henceforth.
Sasa mimi mtoto wangu akuwe mke mwenza wangu.
Hapo sasa. Ah, now you are at point. Si unasikia anaingia kwa box. Hapo ndio tunataka. So do this, eh? From today, write it down.
We
Do you have a notebook?
never, never, never.
I bought you a very good diary. Just write it down from today.
I'll cast that girl.
Uambie niko na mke mwenza.
Mimi wacha nikwambie. Niko
Na huyo mke mwenza ana mtoto anakuja karibuni.
Jeff, kuna kitu huyu mtu anaweza kuongea ingine yenye itanikwaza.
So for now, just take it. Ah, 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 ah.
We ndio uliita Jeff hapa, si ndio?
Wacha nikwambie kitu. Wacha nikwambie kitu.
Ambia Jeff umemwitia nini?
Mimi ndio nilianza na Jeff na nilianza na Jeff to cover, we cover the moments za mtoto wangu akikuja.
Kwa hivyo umemaliza na yeye.
I didn't expect this.
So
Na Jeff, kama ninge expect kitu kama hii, hata mimi mwenyewe hata singejiinvolve
huyo ni wazimu. Me, I don't know what you're talking about. Huyo ni wazimu.
anywhere.
Can my wife come?
Na ningekuwa hata
Niitieni yule bibi yangu mdogo nisikie vizuri. What are you talking about here? You used to be a very good lady.
Sasa mshaoana officially.
Yeah? Na the second wife. Huyo we are planning a very big wedding. So it's yeye akiamua kwenda, then we make it happen. And the whole world will celebrate it. So for now, yeah.
Na sasa ukienda kwa kina Mama Tiana, ukienda kwa kina sasa your in-laws.
Yes.
Hao watu watakuchukuaje?
utalipa mahari wapi? Wewe utalipa mahari ya msichana wapi?
Wao wachukulie vile watachukua, wachukue vile watachukua.
Haya, niko na swali.
Eh?
Saa hii nasema uko na bibi.
I don't care.
Ukianza kulipa mahari utalipia mahari nani?
Ah, hiyo mtaamua nyinyi. Mimi nitaleta pesa mfanye vile mtafanya. I don't care.
Kwani uko na kichwa mzuri wewe? Huyu mtu ako na kichwa huyu Jeff.
Kichwa yangu ni mzuri. Ah.
Jeff, huyu mtu ako na kichwa huyu.
Look at me, look at me.
Huyu mtu anafikiria huyu.
Nifanye hivi.
Ha?
Ah, hiyo ni kidogo.
Hata sijaifikiria unanga akili wewe.
Ai, unafikiria?
Hiyo miaka yote nimekaa na wewe.
Do you have to think about it? This one is, it's now or never. I am the man of the house. It's either you agree or disagree.
Na
And I wish you disagree and then you go. Remain with my wife.
alishapeleka mahari kwenu?
Eh, alishapeleka.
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 Now
Si unaona uzuri wangu, ubaya wangu uko wapi sasa?
na sasa hii ya pili utaenda aje? Like in-laws watakuchukua aje?
Hii ya pili. Ah, it's very simple. Najua where to touch. I know.
File na divorce. Hapa hakuna kitu mimi naweza endelea nayo.
Ah, ah, ah.
Kama ameamua kukaa na mtoto wangu, that is okay.
Si ulete hiyo, lete hiyo divorce.
I'll do that.
Do it. Do it.
Trust me, I'll do that.
So you can't
Right now, do it.
I cannot.
share your
Even in tradition, even biblically, even in normal life, it has never happened.
Ah, hakuna.
How can I do that? Sasa mimi niende nitolee mtu nguo msichana wangu pia na nikuwe hata ningekuwa nimeshajua from the word go, moja tu ilifanyika ya kwanza ingekuwa imeshaisha kitambo.
Ah, forget. Forget about that. Forget about that. Mimi, I'm just tired of this, eh?
Hata I don't know what I'm doing here, Jeff.
I'm just tired of this. The best thing, nimesema, I'm the man of the house.
Kama hizi ndio vitu nilikuwa nakuja kusikiza, sikujua kama hizi ndio nilikuwa nakuja kusikiza mtu mwenda wazimu.
Listen, listen. I'm the man of the house. Whatever I say should be followed. It's either you agree to abide by it or go.
Angalia venye utamaliza hii sababu.
Hakuna maneno.
Nikuulize Mama Tiana, hebu kidogo tu kabla tumalize. Like umekaa na huyu Tonny more than 6 years, right?
Yes, of course.
Yes. Hii miaka yote ukikaa naye, ushaiona any red flag maybe?
Hakuna, mimi sijana. Sasa nitaenda red flag, hata nitafikiria anaweza lala na mtoto wangu saa ngapi?
Hawezi ona because nilimpea all what she wanted. All what she wanted. Only kunichenga na kazi.
Na sasa wewe nikuulize, Mama Tiana unasema alikuwa anashinda kazi, Tiana ndiye amekuwa kwa nyumba na sijui aje vizuri.
Sasa hii hapo ndio mambo ilianzia. That is where the beauty of these things are started.
Sasa okay, it's okay.
Yes.
Wakati uligundua Mama Tiana ana spend time yake mingi sana kazi, ulimweka chini ukamwongelesha ukamwambia this thing?
Hata I never had that time. I never had that time.
Hajawahi hata niambia this is what I want you to do.
Where do I get that time? Eh? Kama she's not creating that time.
Kwa hivyo fikira zake zilikuwa kwa mtoto. Kwanza hata take that as an advantage. Ajai nikalisha chini akaniambia, you know what Mama Tiana, you are not having my time. Angalia venye utafanyia hii kazi.
Are we going to continue with this?
Hajawahi.
Are we going to continue with this?
So hiyo alitake kama advantage ya kukuwa na mtoto wangu, akabrainwash mtoto, akambrainwash mtoto kabisa.
Nimekwambia the best thing is just to abide with what I'm saying.
Sikiza, wacha nikuulize swali ya mwisho.
Yes.
Ushawahi raise any complaint about your wife here?
Huyu vile alichukulia kazi kuwa kitu cha maana, I just left her. Nikasema let me
But sasa relationships, people can have conversations.
we can have, but so when there's another day I called her akaniambia she's coming, but she never show up. So I
So you never bothered.
Show up, si kila baada ya kila shift, kila kazi lazima nikuje nyumbani.
never bothered. Ah, Jeff, I'm tired. I'm tired.
Sasa wakati nimekuja nyumbani utafikiriwaje kazi?
I beg to leave because hatutashikana, hatutaelewana.
Si huu ndio umefika kazini ukuje? Is it an emergency?
Huh?
Kitu kama hiyo kuniambia si emergency.
Already
Kuambia mtu hauna time yangu, it's not an emergency. You have to have a sitting, me and you. You sit with your wife, mwambie this is what I want you to do as my wife.
it Jeff, it is good we do this, eh? We do this.
These are my rules, you must abide by them. Na kama uabide,
Now I'm applying them now. I'm applying them now. Can you decide either?
You have rules now.
My rules are like this because she has decided to bring it on board. I'm saying one thing. Amue leo Kama atakaa na akikaa, it's 50-50 because of already my heart is out.
So Tiana anaweza agree with these rules on
Huyo hata I don't want to talk about it because already ashani on. It's only that I'm just trying to separate this thing so that nimpe 50 na yule 50 so that at least we can live. Hiyo mambo ingine wachana nayo. Ile mambo ya wazazi sijui nini hiyo forget.
Wewe maliza hii.
I'll give them their time.
Mimi sitaki kusikiza hii ujinga.
I'll give them their time.
Okay, what we gonna do, kindly, what we gonna do, wacha tutafute Tiana, tumuite kama anaweza come.
Hmm? Huyu hata akijua niko hapa atakuja mbio sana.
Sawa, wacha.
Atakuja mbio. Hata usimwambie mama yake ako hapa because hata recognize huyu ni kama mama yake. Eh?
Sawa, wacha nimwambie uko hapa, tumpigie simu kama inaweza come pia tusikie anasema.
Eh. Mpigie we piga.